Samia safi. Safi. Mama Chatanda oye. Oye. Dada yetu Joketi oye. Oye. Mheshimiwa DC safi. Safi. Madedi oye. Oye. UWT moto moto. Moto moto. Sisi kama Umoja wa Wanawake Wilaya ya Rorya tuliandaa maadhimisho haya kwa kuja kufanya usafi ndani ya hospitali hii ya wilaya kwa kushirikiana na viongozi wa serikali walioko ndani ya wilaya hii ya Rorya. Na usafi huu tumeuanza asubuhi kwenye jengo hili la hospitali ya wilaya na upande huu wa odi ya Mama Samia. Lakini pia kazi nyingine tutakayoenda kuifanya ni kupanda miti juu ya kumsherekea mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwani leo ni tarehe yake ya kuzaliwa. Amezaliwa tarehe 27 mwezi huu wa kwanza. Kwa hiyo kwa maelekezo yetu ya viongozi wa juu tumeambiwa tupande miti kwa wingi ili kuendelea kufurahi pamoja na mama yetu juu ya siku yake ya kuzaliwa. Lakini kwa upande wangu mimi kama katibu wa UWT wa wilaya pia ninayo furaha, leo ndo tarehe yangu ya kuzaliwa na mimi pia kama mama yetu wa nchi. Hivyo nikaona ni vizuri na mimi nikajumuika na viongozi wa chama na serikali na viongozi wangu wa UWT juu ya kufanya mambo mbalimbali ndani ya wilaya yetu ya Rorya. Kwa kweli tunampongeza sana Mama Samia kwa jitihada anazoendelea kutufanyia sisi wananchi wa wilaya ya Rorya katika kutuletea fedha nyingi sana kuendeleza ujenzi huu wa hospitali ya wilaya. Nadhani jinsi majengo yanavyoonekana, huu ni mkono wa mama yetu kipenzi Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa umri, aendelee kumpa afya, aendelee kumjaza kudra na aendelee kumfanyia wepesi ndani ya uongozi wake. Na sisi wanawake wa UWT ndani ya wilaya ya Rorya na hata watumishi wa serikali tunasema tunamuunga mkono na tuko pamoja naye na tunamuahidi mitano tena, uongozi wake utadumu hadi hapo ifikapo 2030.
Moja ya eneo la kimkakati ambalo tunatakiwa tulisimamie kwa dhati ni kuhakikisha kwamba tunaifanya Rorya yetu inakuwa ya kijani. Na tunaifanya Rorya yetu kuwa ya kijani, la kwanza kwa kuzuia wale wote ambao wanaokata miti kiholela, wale wote ambao wamegeuza Rorya kama ni sehemu yao ya kipato, kwenye maana badala ya kufanya shughuli nyingine halali, wao wanataka kuifanya Rorya iwe jangwa, wanakata miti maeneo mbalimbali. Hili tutalisimamia na tayari sheria ndogo ndogo zipo. Naendelea kutoa rai na tamko kwamba wale wote ambao wanakata miti kwenye maeneo ya milima na maeneo mengine ni marufuku kukata miti katika wilaya yetu ya Rorya. Lakini la pili, katika kuhakikisha wilaya yetu ya Rorya inaendelea kuwa ya kijani, lazima tuendelee kwa pamoja kupanda miti katika maeneo mbalimbali. Tupande miti kwenye taasisi za serikali, mashuleni, hospitali, vituo vya afya, lakini katika taasisi binafsi. Lakini vile vile tunahakikisha kwamba kwenye kila kaya, kila mwananchi, kila mwanarorya naye apande miti kwenye maeneo yake. Apande miti ya kivuli, miti ya matunda, lakini kufanya Rorya yetu iwe ya kijani. Kwa hiyo hii kampeni ya kuifanya Rorya ya kijani kwa kuzuia ukataji miti, lakini kwa kupanda miti mbalimbali ni kampeni endelevu, na mpaka sasa hivi wilaya yetu ya Rorya tumepanda miti takribani 450,000. Na hii kampeni itaendelea, lakini nataka nisisitize na nitoe tamko hapa. Maeneo ya milima ni maeneo ya uhifadhi. Maeneo ya vyanzo vya maji ni maeneo ya uhifadhi. Hairuhusiwi kwenye namna yoyote shughuli zozote za kibinadamu kwa maana ya kukata miti, lakini wapo ambao wanaenda mbali zaidi, wanafanya shughuli za kuchunga kwenye hayo maeneo. Ni marufuku, kwa sababu tunachotaka kuona, kama tuliikuta Rorya miaka hiyo ilikuwa ni ya kijani, kulikuwa na sehemu ina misitu, kulikuwa na miti ya kutosha, lakini kizazi hiki tusiwe na kizazi cha kufanya Rorya ikawa jangwa. Na sisi tuliokuwepo hapa hatuwezi kamwe kuona na kuruhusu Rorya ikawa jangwa. Hili tutaendelea kulisimamia. Lakini kuhusu swala la usafi wa mazingira, na kama tunavyofahamu sasa hivi maeneo mbalimbali kumekuwa na matishio ya magonjwa haya ya kuharisha, na sisi hatuwezi kuruhusu kamwe Wilaya yetu ya Rorya kupata hayo magonjwa, na ukiangalia magonjwa chanzo chake tu ni uchafu. Kwa hiyo sisi kama wilaya, na hii naendelea kulisisitiza, kila mmoja kwenye mazingira ya kibiashara, kwenye mazingira ya kifamilia, kila mmoja kwenye nafasi yake afanye usafi na kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa rafiki kibiashara, lakini ili tukwepe aina yote ya maradhi na magonjwa nyemelezi. Na mimi naamini Rorya bila ya magonjwa, Rorya ya kijani inawezekana.
Kwa jina naitwa John Vitalis Njagwa, ni kaimu mganga msaidizi wa hospitali ya wilaya. Na kwa leo ningependa niwashukuru akina mama wa UWT kwa kazi waliokuja kuifanya hapa kituoni kwetu. Wamefanya kazi ya usafi na kupanda miti. Wito wangu kwa jamii, kwa sababu hii hospitali ni taasisi ya umma na ni mali ya wananchi. Wananchi wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuendeleza shughuli za usafi ili eneo letu liendelee kuwa safi, kwa sababu hii ni mali yao.
Tangazo, tangazo! Uongozi wa shule za Mugini awali na sekondari zilizoko wilayani Magu mjini, kilomita 1 kutoka stendi ya mabasi ya Magu mkoani Mwanza, karibu na kituo cha polisi, unawatangazia wananchi wote nafasi za kujiunga na masomo kidato cha kwanza hadi kidato cha nne kwa shule za sekondari. Mtihani wa usaili utafanyika siku za wiki kwa wanafunzi watakaohitaji kujiunga na darasa la kwanza hadi darasa la saba na kidato cha kwanza hadi kidato cha nne kuanzia majira ya saa 2:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Shule za Mugini zinafanya vizuri kitaaluma katika ngazi ya kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Shule ya awali na msingi ni kutwa na bweni, na shule ya sekondari ni ya bweni kwa wanafunzi wote, wasichana na wavulana. Kumbuka, ada zetu ni nafuu sana. Kwa mawasiliano piga simu namba 0787 60 97 08 au 0784 23 28 00 au 0763 14 14 19 au 0753 43 40 80. Nyote mnakaribishwa Mugini. Always forward, backward never.